Kuna mapenzi yanaanza kwa furaha, lakini yanaisha kwa machozi. True love, yeah. Nilijitoa kwako moyo wangu wote, nikakupenda zaidi ya maisha yote, lakini mwisho wake umeniacha na maumivu. Kila nikikukumbuka napoteza nguvu. Uliniambia mimi ndiye wa mwisho, leo umeniacha kwenye giza la huzuni mno. Na kila picha yako nikiangalia, machozi hunitoka bila kujizuia. Kwa nini ulifanya? Baby, nilikuamini kuliko kila kitu duniani. Leo hii nimebaki mwenyewe nikizungumza na ukimya wa usiku. Mapenzi si mchezo, oh, yanaweza kujenga au kubomoa. Moyo nilipenda kwa dhati kabisa, lakini mwisho nimeumizwa vibaya. Oh, baby, narudia, usimuumize anayekupenda, maana siku akiondoka utajuta kumkosa milele.
Wow, Mike. Za siku.
Safi.
Vipi maisha? Unaendaje?
Namshukuru Mungu naendelea vizuri.
Na huyu mtoto ni wa nani?
Huyu mtoto wangu.
Mike, unataka kumaanisha umeoa?
Ah, long time. Shaoa kitambo sana.
Tuachane na hayo. Mike, naweza nikapata muda wa kuongea na wewe? Mike.
Sikia. Tukutakie tu siku njema.
Mike, tunaweza tukazungumza? Nitahakikisha
Umeniumiza baby, siwezi kudanganya. Moyo wangu naungua kama moto wa nyika. Nilikuamini kuliko watu wote duniani. Leo nimebaki na maumivu moyoni. Nilijitoa kwako asilimia zote, nikawa wako siku mpaka asubuhi. Kumbe nilikuwa napenda peke yangu, wewe ulikuwa unacheza na hisia zangu. Ukabadilika ghafla bila sababu, mapenzi yakageuka machozi na tabu. Kila nikikumbuka nashindwa kulala, jina lako linaniumiza balaa. Oh baby, why, why, why umenifanya nilie usiku kucha. Oh baby, lie, lie, lie. Ahadi zako zilikuwa za uongo tu. Why, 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 why? Moyo wangu bado unaumia. Lie, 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 lie. Nimebaki na machozi tu. Kila mtu anasema nisahau, lakini moyo wangu bado upo kwako. Najaribu kucheka mbele za watu, lakini ndani nimejaa maumivu. Mapenzi yamenifunza mengi, sio kila anayesema nakupenda ni wa kweli. Wengine wanakuja kama malaika, mwisho wanakuacha na kilio cha milele. Oh baby, why, why, why umenifanya nilie usiku kucha. Oh baby, lie, lie, why ahadi zako zilikuwa za uongo tu. Why, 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 why moyo wangu bado unaumia. Lie, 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 lie. Nimebaki na machozi tu.
Naam bosi. Nimetikia wito.
Isa,
Naam bosi.
sheria za kazi uzijui?
Nazifahamu bosi.
Mkataba wako unasemaje?
Kwenye kipengele gani bosi wangu?
Wewe unajiona uko sawa?
Samahani bosi, unajua huko tunakopitia. Samahani bosi wangu, haitojirudia tena. Samahani bosi.
Siku nyingine sijirudie.
Haina shida bosi, haina shida.
Kuna majukumu hapa natakiwa nikupatie. Kuna gari mbili zinakuja. Hakikisha mzigo umeusimamia na mahesabu utanipa.
Haina shida bosi wangu. Hiyo limeisha, ondoa shaka kabisa.
Sawa, nimekuelewa. Lakini hiyo tabia naomba isijirudie.
Haina shida bosi. Nitahakikisha kila siku nalifanyia kazi. Nalifanyia kazi.
Unaweza kuendelea na majukumu yako.
Sawa bosi.
Nani? Empita mlango uko wazi. Si hapa hapo. Mbona unakuja nyumba za watu bila taarifa? Nakuuliza.
Baby. Kwa hiyo unataka kuniambia huyu mwamba anapajua hapa, si ndio?
Tutaongea mpenzi wangu.
Aliyemwelekeza hapo huyu ni nani?
Sijui hili jitu limefikaje hapa.
Usiniambia hujui limefikaje wakati amekuja direct kagonga kaingia ndani, ina maana anajua kabisa hapa ni kwa nani, si ndio?
Hata mimi sifahamu. Yaani sio mwenyewe mbaki na shangaa.
Unaona mimi mtoto mdogo kwamba sielewi wala sitambui, si ndio? Umeota mapembe. Eh? Unataka urudi uswahilini. Umesahau ndiko kutoa, si ndio? Kapa ndani, si ndio?
Ningekuwa najua ujio wake, kwani ningemruhusu afike hapa? Na upo kweli? Kwani tukosane kwa kitu kama
Umeota mapembe. Sasa sikiliza nikwambie. Utabaki na huyo mpuzi wako.
hapana, usifanye hivyo.
Siwezi. Na nikwambie tu mimi na wewe kuanzia muda huu hatutoweza kuwa na mahusiano ya aina yoyote ile wala mawasiliano ya aina yoyote ile.
Please.
Tena utakaponiona mimi, naomba unione kama umeona maiti ambayo imekufa muda mrefu.
Usinifanyie hivyo. Usinifanyie hivyo.
Shwai wewe.
Ndio ulichokuwa unakitaka, si ndio? Hivi kwa nini wewe unapenda kufuatilia maisha yangu? Mike, nani kakuelekeza hapa? Naomba utoke.
Lina, ina maana kwamba mambo tuliyofanya mimi umeyasahau. Isitoshe, yaani nasoma chuo, napambania ndoto yangu mimi na wewe. Kutumiza ahadi yetu, lakini leo hii unakuwa mtu wa mstari wa mbele kuvunja ahadi yetu kwa sababu ya mtu. Yaani, kwa mtu kwa sababu ya pesa.
Toka lini maskini akawa na ndoto? Wewe unaweza kuwa na ndoto na mimi? Hebu jitizame juu mpaka chini. Sasa hivi wewe ni hadhi yangu.
Lina.
Utanipa nini?
Lina. Kwa sababu ya
Mike, nakuomba utoke. Mike,
leo unanifukuza, leo unanifukuza.
nasema toka!
Sawa, mimi naenda. Ila kumbuka, milima haikutani, labda ndio tunakutana.
Kwa kipi? Nikukumbuke kwa kipi? Toka! Toka! Una kitu unakaa unanisumbua, unaniharibia maisha yangu. Toka, toka!
Salama za kwako? Safi tu. Niambie.
Nashukuru Mungu. Ila mimi nimekuja na habari njema leo.
Habari. Habari gani hiyo njema? Hebu keti kwanza, afu nipe hizo habari.
Una hamu ya kuzisikia?
Ya, inabidi nikutegee sikio. Habari njema. Habari gani hiyo unataka kuniambia?
Kaka, huwezi amini. Nimekutana na Mike leo.
Mike yupi huyo?
Mike yule alikuwa mnawasiliana mara kwa mara kipindi kile mimi nipo chuoni.
Ah, Lina bwana. Na maana unataka kuniambia kwamba mimi nikiongea na mtu kwenye simu ndio namfahamu sura? Mike yupi huyo?
Haya. Kaka. Sema tulipowahi kuja huku, nadhani tulipishana. Mike alishawahi kufika huku. Lakini na picha ya bibi huyu hapa. Kaka.
Huyu ndio Mike ambaye unamzungumzia? Kwa mimi kijana namfahamu.
Kumbe unamjua.
Mike huyu unayemsemea hapo ni kijana wangu wa kazi.
Mbona ni jambo jema kama unamfahamu.
Una maana gani?
Kuna jambo kaka nataka unisaidie. Nataka nirudishe mahusiano yangu ya mimi na Mike.
Isitoshe kaka, mimi mwanzo nilikudanganya. Mimi wala sikuwa na mfadhili. Chanzo cha kuvunja mahusiano yetu ya mimi na Mike, nilimsaliti.
Kwa nini kwanza ulimsaliti Mike? Na kitu kingine, kwa nini hukuniambia?
Kakaangu, utanisamehe sana. Sikukuongopea kwa makusudi, wala haikuwa dhamira yangu. Nilikuficha vile kwa sababu kipindi kile kulikuwa na wakati mgumu sana. Niliona nikikuweka wazi nitakubebesha mzigo mkubwa sana na ningekuongezea dimbwi la mawazo. Ikabidi nikudanganye kuwa nimepata mfadhili ambaye atanisomesha, lakini haikuwa hivyo. Huyo ndio ilikuwa chanzo na sababu cha kuvunja mahusiano yangu ya mimi na Mike, kwani alikuwa ni mtu wangu. Ilibidi nifanye hivyo ili kuweza kutetea elimu yangu.
Usijali.
Moja tu kwako. Kwa sasa sina mtu mwingine yoyote wa kumweleza wala wa kumkimbilia. Wewe ndio baba yangu, wewe ndio kila kitu kwangu. Shida yangu kubwa, naomba nirudishe mahusiano ya mimi na Mike. Nakuomba kakaangu, nakuomba kaka, na ni njia rahisi, unamjua, unaweza ukanisaidia kaka, nisaidie niweze kurudiana tena na Mike. Kaka, nakuomba mfanyakazi wako unaweza, japo tayari ana familia. Nakuomba kakaangu, nipo chini ya miguu yako, naomba kaka, nisaidie niweze kurudiana na Mike. Nakuomba kaka, nisaidie kaka, nakuomba, bado nampenda. Naomba, nakuomba kakaangu,
Nyamaza, nyamaza, acha kulia. Simama kidogo. Usilie tafadhali.
kaka nisaidie.
Naomba usilie. Tafadhali naomba usilie. Unanisikia? Mimi nitakusaidia. Sihitaji kukuona unalia. Unanisikia?
Ana mke na mtoto.
Usijali, hebu futa machozi. Chozi lako sio maji tu yanayotiririka ovyo ovyo. Naomba usilie. Wewe ni ndugu yangu, wewe ni damu yangu. Kukusaidia mimi nawafurahisha pia wazazi huko walipo. Sio, unanielewa? Kwa hiyo acha kulia. Mimi nitahakikisha Mike anakuwa mikononi mwako.
Kaka, utafanya nini? Utapigana vipi ili niweze kuwa naye? Hebu niambie, tutafanyaje fanyaje?
Mimi nitahakikisha Mike anakuwa kwako. Nitampiga picha za Lavidavi. Picha hizo tutazitumia kumtumia mke wake. Na hapo lazima penzi lao litavunjika na ndoa itakuwa imeisha. Wewe lazima utakuwa mikononi mwa Mike. Umesikia? Kuacha kulia.
Babe. Babe. Wai bwana, unachelewa kazini. Na chai inapoa ujue.
Yaani kabisa mimi ile hapo nakuangalia kabisa. Yaani tunaangaliana mimi nakuona kabisa.
Baby. Karibu tu. Wewe unazidi kuchelewa ujue.
Sasa nimekumbuka kitu. Hili swala la kuishi kwa kijijini unalichukuliaje? Kwa sababu unajua kwanza tunaishi watu wawili tu. Nyumba kubwa kama hii tunaishi watu wawili. Labda mtu kuongezeka hata ni mtoto tu basi.
Unamjua mwenyewe. Hawezi kukubali. Yaani kumtoa kule tumlete hapa. Mimi ni basi. Yaani yeye mwenyewe anakwambia hata siku akifa azikwe pale nyumbani kwake. Unawezaje kumshawishi mtu wa namna hiyo kumtoa kule kumleta hapa?
Mke wangu Aisha, yule ni mama yetu. Sasa naitambua vizuri. So sisi tuna kila namna ya kumshawishi kuishi nao. Kwa sababu kule yuko peke yake. Naenda kumsaidia.
Kajaribu. Kajaribu maisha yake.
So jaribu kufanya.
Utajaribu.
Sasa ila ilikuwa ni kama tu ushauri kwangu. Mbona mmezidi kukimbia sasa hivi? Kiasi 5.
Na mimi ndiye wa mwisho, leo umeniacha kwenye giza la huzuni no. Na kila picha yako nikiangalia, machozi hunitoka bila kujizuia.
Bosi.
Kwa nini ulifanya? Baby, nilikuamini kuliko kila kitu duniani.
Bosi.
Leo hii nimebaki mwenyewe nikizungumza na
Naam bosi.
Umefika?
ukimya wa
Naam.
Sikia.
usiku. Mapenzi.
Kuna kazi nahitaji nikupatie.
Okay.
Unahitaji uifanye kwa haraka sana. Sio, unanielewa?
Ndio.
Nahitaji mpige Mike picha pamoja akiwa analima. Sawa?
Picha?
Ya, namaanisha picha. Nazihitaji kwa haraka sana.
Picha za Mike tena bosi.
Usiwe na wasiwasi, maana kazi hiyo hata mshahara wake ni nje na mkataba wako. Kwa hiyo ina maana posho yake ni kubwa sana.
Okay sawa, nitaifanya.
Usiwe na wasiwasi, wewe fanya kazi bila wasiwasi kabisa.
Haina shida bosi wangu, haina shida, limeisha hilo.
Haya, haya sawa. Ya kwangu ilikuwa ni hilo. Au na lingine wewe?
Kiposho labda hela ya asubuhi bosi.
Kafanye kazi. Kafanye kazi.
Haina shida bosi wangu.
Ah, sawa sawa.